Wamisri walihifadhi maandiko mengi juu ya masomo mbalimbali katika majumba ya uzima, maktaba yaliyo ndani ya tata za hekalu. Thoth alikuwa mungu wa ujuzi. Mengi ya maandiko haya katika kitabu cha Thoth ni kazi yake. Mwanahistoria wa Misri Manetho alisema kwamba Thoth aliandika vitabu takribani 36,525. Baba wa kanisa la Clement wa Alexandria katika kitabu chake cha sita cha kazi yake Stromata anasema vitabu 42 vilivyotumiwa na makuhani wa Misri, anasema vina filosofia yote ya Misri. Vitabu vyote hivi kulingana na Clement vimeandikwa na Hermes, mungu wa zamani wa Kigiriki, ambaye walimfananisha sana na Thoth, mungu wa Kimisri. Miongoni mwa masomo yanayofundishwa humo ni nyimbo, mila, ujenzi wa hekalu, astrology, jiografia na dawa. Wataalamu wa Misri Richard Lewis, Jasno na Kali Theodotori Zauzichi wameandika maandishi ya muda mrefu ya Misri kutoka kipindi cha Ptolemaiki. Kitabu cha Thoth, nakala hii ya Dometiki inayojulikana kutoka nakala zaidi ya 40, iko na majadiliano kati ya mtu aitwaye mwenyewe ambaye anapenda ujuzi na takwimu, ambaye Jasno na Zauzichi hutambua kuwa Thoth ndiye mmiliki. Mada ya mazungumzo yao ni pamoja na kazi ya uandishi, masuala mbalimbali ya miungu na wanyama wao watakatifu na duati eneo la wafu. Kitabu cha hadithi cha Thoth kinaonekana katika hadithi ya kale ya Misri kutoka kipindi cha Ptolemaiki inayojulikana kama Setne Kamwasi ama Setne 1. Kitabu kilichoandikwa na Thoth kinasemekana kuwa na maneno mawili, mojawapo ambayo inaruhusu msomaji kuelewa hotuba ya wanyama. Hapa unaruhusiwa uelewe lugha ya wanyama, na nyingine inaruhusu msomaji kutambua miungu wenyewe. Kwanza lazima utambue miungu wa kale. Kwa mujibu wa hadithi, kitabu hicho kilifichwa awali chini ya mto Naili, sehemu iliyo karibu na Koptosi, ambako kilifungwa ndani ya mfululizo wa masanduku yaliyohifadhiwa na nyoka. Mkuu wa Misri wa zamani Neferkapta alipigana na nyoka kuiba kitabu hicho, lakini kwa adhabu ya wizi wake kutoka kwa Thoth, miungu ilimuua mkewe Ahiwea na mwanawe Meribi. Neferkapta alijua na alikuwa ameingizwa kaburini pamoja na kitabu. Mizazi baadaye, mhusika mkuu wa hadithi Setne Kamwasi, tabia ya msingi ya kiongozi wa kihistoria Khaemwaset, anaiba kitabu kutoka kwa kaburi la Neferkapta licha upinzani kutoka kwa roho ya Neferkapti. Setne kisha hukutana na mwanamke mzuri ambaye anamtingishia jicho, ambaye anamshawishi kuwaua watoto wake na kujidharau mbele ya Farao. Anaona kwamba sehemu hii ilikuwa ni udanganyifu ulioundwa na Neferkapta, na kwa hofu ya malipo zaidi, Setne anarudisha kitabu hicho kwa kaburi la Neferkapta. Katika ombi la Neferkapta, Setne pia hupata miili ya mke wake wa Neferkapta na mwanawe na kuufanya katika kaburi la Neferkapta ambalo linafungwa. Hadithi hii inaonyesha imani ya Misri kwamba ujuzi wa miungu hauna maana kuwa na wanadamu. Riwaya zinazofanya hivyo ni pamoja na Brad ya Mchungaji Mfalme ya mnamo mwaka 1918 na Saxe Lohma, Musa Mtu wa Milimani mnamo mwaka 1938 na Zora Neale Hurston, Mumbo Jumbe 1972 na Ismail Lidi wa Rosetta mnamo mwaka 2008 na William Directory na Kivuli cha Nyoka mnamo mwaka 2012 na Rick Riordan. Kitabu hicho kina jukumu katika mfululizo wa fantasi ya watoto wa Henry H. Nefu, mfululizo wa wasichana wa Isis, mfululizo wa Tapestry na Lini Ewing. Katika aki ya tatu ya adventure ya manga na ya animo ya Jojo ya Bizarre, uwezo wa kawaida wa Boingo ni jina la Thoth na huchukua fomu ya kitabu cha komiki cha bahati. Katika riwaya ya Kijapani na anime, matukio ya mipira Phantom Dunia, mhusika mkuu ana uwezo unaoitwa kitabu cha Thoth. Kitabu cha Thoth pia kinaonekana katika michezo ya video. Kwa mfano ni kipengele cha jitihada za upande wa Shin Megami Tensei, safari ya ajabu, ama ndani ya masimulizi ya HMG hutumika pia. Katika uwanja wa michezo wa mtandao wa kila aina ya kupiga picha na kupiga michezo ya online, kitabu cha Thoth ni kitu kinachotumiwa pia. Pia katika ustaarabu wa Side Meile 6 ni sasa kama utakatifu unaozalisha imani na utalii. Kitabu cha Thoth na kaburi la Neferkapta pia huishi katika movie ndogo ya The Rider ya Spence iliyoongozwa na mkurugenzi wa Ukraine Vladimir Peka mnamo mwaka 1985. Hiki ni kitabu cha Thoth kutoka nchini Misri ambacho kinakufanya wewe kwanza uelewe lugha ya wanyama na kujua kuhusu miungu wakali wa Misri, uwaelewe na kuwapenda. Hii ni HMG.